Viatu. Viatu. Sasa la kufanya kijana, na kuomba ukae mbali, kwa sababu wako na kazi kubwa sana. Nifanye kazi ipasavyo. Umesikia kijana?
Sawa sawa mganga.
Utatoka shangazi leo, utatoka.
Uchawi wa dunia, uchawi wa dunia.
Mzee mzima sasa haya wewe, ambao unakosa kazi ya kufanya, kazi ya kufuatilia mambo ya watu, umefuata nini hapo?
Usishtuke, najua ni juu. Usichokijua ni sawa sana usiku wa giza. Huyo anayetaka kumtoa hapo ni dadangu. Siku aliyekuwa hapo na mzee Kamba mpaka hiyo siku itimie, aliyekuwa siku ya Jumatano, na mpaka siku ya Jumatano ifike ndio atolewa hapo.
Mzee, huyu dada yako ako na siku moja tu ya kuishi mbele yake. Janga live, janga live, anaenda kuliwa nyama na mzee Kamba.
Lakini tuko na mpango mwingine ambao tunaweza fanya tukamtoa.
Mpango upi huo?
Mimi nimetoka mjini sababu hiyo shule. Kwa hivyo cha kufanya sasa ni tutoke hapa mimi na wewe twende nyumbani kwako tukajadiliane la kufanya.
Mzee, unajua mimi sikuelewi. Unasema haiji nitaenda kwako. Wewe mzee wewe, unataka nigeuke nikule nyama? Ah, mimi siwezi kwenda na mtu ambaye simfahamu.
Ah, father.
Hapana, haiwezekani.
Umefikaje fikaje huku?
Usishtuke.
Ah, dadi mimi nilikuwa
Tulia. Mimi nimekuja kwa kazi maalum ya kumtoa shangazi yako mahali alipo. Kwa hivyo kuwa na subira. Sasa nitaambatana na huyu mganga. Ha! Na huyu ameenda wapi huyu?
Hata mimi pia sijui.
Sasa tufanyeje? Tutoroke hapa mahali.
Ah.
Hapo mwanangu.
Dadi mimi niko salama.
Mbona umepotelea sana mwanangu?
Ah, ni haya maneno ya huku dadi. Maana hata nikisema nataka niende nyumbani pia, hayo mawazo ambayo nayakuta huku hata sijui kama yametokea wapi.
Mwanangu, nilikuwa na pressure mingi, maana ni siku nyingi bila kukuona.
Nitafanya nini sasa dadi? Na mimi kutoka huku ndo ni shida. Kama ni shangazi, nilikuwa niko na shangazi akaanza kuwekwa upofu. Alafu baada ya kuwekwa upofu akaondoka kabisa. Alikuwa amenituma kwa mganga, nafika hapa ameondoka na sijui ni mzee Kamba.
Lisikupe shida hilo mwanangu, tutalishughulikia.
Pia nitashukuru pia mimi nampia na misi nyumbani dadi.
Sawa mwanangu.
Vipi mama na ndugu zangu huko nyumbani? Maana waamisi.
Hawana neno, hawajambo.
Shikamoo mzee.
Maraba.
Vipi bro?
Mbona unakataa mwenzako kukusalimia?
Ah, huyu dadi ni mchawi huyu. Huyu kwanza ndio chanzo cha matatizo yote ya kwangu. Mara kwanza nilikuwa naenda nyumbani, akapita mbele yangu, tena amepita kama movie.
Huyu asikutie wasiwasi huyu. Huyu si kitu. Achana naye, atakuonyesha njia.
Ah. Huyu mtu ana mambo makubwa sana dadi huyu. Hata sasa ukisema ni msaada wangu hata sitaelewa kweli.
Nakwambia huyu ni mtoto huyu. Mwangalie hivi akisimama hivi. Huyu ni mtoto kwetu. Tamfundisha sisi. Huyu afike kwa mzee Kamba huyu.
Hata usiniogope bro.
Mimi mwenyewe hapa niko na matatizo mengi kibao hata sielewi. Kwanza vipi mzee Kamba amefika hapa?
Mzee Kamba tena?
Maana nimekutana naye hapo njiani. Nakwambia nguo zote zimejaa jasho mpaka nimeenda kubadilisha.
Hajafika huku.
Mimi nimekuja hapa tusaidiane mawazo. Maana hata sielewi.
Mawazo?
Ndiyo mawazo.
Mawazo ya nini mwanangu?
Mimi nikiangalia hii vita ni kubwa sana. Kwa hiyo tukiungana tunaweza tukamuua mzee Kamba.
Wanya ni watoto mna wasiwasi sana. Mnaogopa nini? Na nyinyi ni waume. Au kutegemewa. Mwanaume huwa haogopi.
Kwa vile hujui tu, hata usingeongea. Ila ungekuwa unajua, usingesubutu hata kunyanyua mdomo wako.
Mzee Kamba wanawatisha tu. Najua mnamuona pale njiani mnamuogopa. Asiwatishe hata kama nakula nyama za watu.
Sawa, sasa tunafanyaje?
Nitawaonyesha njia ya kufanya na tutamshinda mzee Kamba.
Basi sawa. Mimi naenda basi.
Sawa mwanangu.
Sasa hao ilikuwa ni kundi la mzee Kamba. Hao ndio ilikuwa ni kundi la mzee Kamba. Sasa hivi sijui kama wanaachana kivipi.
Wale mwanangu nimekuambia wasikutishe wale.
Niko hapa mimi. Mbona asubuhi asubuhi?
Ushaambiwa haraka haraka ina baraka. Najua nimefuata nini hapa kwako.
Najua tayari utakuwa umefuata chai asubuhi.
Sikia na mambo ya moja na moja. Mzee amekuja hapa kijijini. Sasa kipindi nafanya kazi zangu pale, nashangaa kuna mtu ananishika. Najiuliza kwani wewe ni nani? Naangalia hivi ni yeye. Lakini yule mzee kiangalia hivi, naona kabisa si mtu wa kawaida. Mimi ikabidi nimkimbie nije kwako tuje peana ushauri. Ndio tutafanya vipi katika ile jambo.
Mimi kuna mzee nimekutana naye. Lakini nilivyomuona inaonekana ni babake Charles kabisa.
Ni huyo huyo.
Basi kama ni hivyo, yule naye inaonyesha amekuja kwa ajili ya kumsaidia Charles. Kwa hiyo tukiungana naye tunaweza tukamuua mzee Kamba. Lakini nilikuwa nasahau. Unajua mzee Kamba anajisifu kwa nini?
Hapana, sijui.
Kwa sababu ya kile chungu.
Chungu tena? Najua.
Mzee Kamba anajisifu kwa sababu kile chungu kiko na nguvu nyingi sana na kiko na nguvu za watu wengi sana.
Baba. Baba. Chai ndio hii basi.
Na sasa tukipataje?
Baba.
Inabidi twende tukichukue.
Wapi?
Pale njiani.
Pale njia panda.
Hata huyo mzee ambaye ameingia kwenye hiki kijiji asijue kama chungu tuko nacho sisi.
Charles.
Ha?
Njoo.
Umeletea chai na kuniambia?
Dadi, mimi nimekuita lakini ulikuwa uitiki. Ikabidi basi hiyo chai basi mimi niweke hapa. Sasa ulikuwa uitiki. Nilikuwa nitafanya nini mimi?
Nangu nilikuwa mbali sana. Mwanangu, chukua hiyo chai weke. Alafu ukuje na mazungumzo mimi na wewe.
Hakuna shida, ingefika pale nitakuangalia.
Tutasaidiana mzee.
Nitakuangalia tu.
Basi tunaenda ama?
Sawa.
Wenzetu.
Haya, nimerudi dadi.
Sikiza mwanangu. Hapa nilipokuwa nawaza, kwa nawaza vibaya sana. Unaona yule kijana aliyekuja hapa? Kuna ile njia pana, kuna ile chungu. Nataka tufanye bidii tukaichukua ile chungu. Wale vijana nimeona wanataka kwenda kuichukua ile chungu. Na wakifika mbele yetu tutakuwa tumepoteza nguvu zetu. Na ile chungu inaweza kufanya hata wewe ukabadilika. Kwa hivyo cha kufanya mwanangu ni tutoke hapa tuende mpaka njia panda, ile chungu ni ya mzee Kamba, tukaichukue, tutakuwa na nguvu nyingi.
Sawa dadi, nimekuelewa.
Sawa mwanangu. Simama mwanangu, pale kando. Kuonyesha kazi venye naenda. Hai mwanangu, usikimbie. Njoo, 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 njoo. Kazi inaelekea kuisha. Alafu unakimbia. Mimi nimekuambia nataka nikufanye mwanaume. Sio na wasiwasi. Siogope. Huku ndiko kukomaa. Huyu ni mwanaume basi. Sasa nataka nikufundishe vile mwanaume anakomaa. Sio na wasiwasi mwanangu. Mambo ya kawaida haya. Kazi ndio sasa imeiva.
Naona nikiangalia hivi hakuna kitu hapa. Hapa hakuna kitu.
Hakuna kitu.
Kuna watu washafika hapa. Hapa hakuna kitu. Umedanganya.
Kwani wewe mzee, unajua hiki chungu kinakaa hapa ama kinakuwa wapi?
Kinakuwa hapa.
Sasa nimekudanganya kivipi mimi?
Hapa. Angalia.
Mbona nataka kunizunguka?
Angalia.
Tuvute chungu.
Angalia.
Nikuonyeshe. Ah. Shit. Ni kina nani hao?
Ni yule ambaye mwenyewe anasema ni mtu wa kawaida. Ona sasa.
Oh. Yule kilaza ndo anataka kutuzunguka sisi.
Yeah.
Kwa hiyo hiki kijiji nakijua ni cha kina nani?
Hata sijui. Sijui tumfuate.
Wewe ndo unamchekea uzue.
Tumfuate.
Wewe na nani?
Na wewe.
Subiri niende huko huko.
Na unaenda wapi wewe?
Naenda kumuua.
Uko na shida gani wewe? Ndio maana sura inenevi kama kikombe cha chai cha asubuhi na mandazi mawili.
Basi twende.
Tumfuate. Njoo.
Ushakomaa. Kilichoko sasa ni kutia bidii tumtoe shangazi yako mahali alipo. Alafu huyo mzee Kamba mahali popote ambapo tutakapomuona kichwa chake tutakifanya kitoweo.
Sawa dadi, nimekuelewa.
Sawa mwanangu, hichi chungu kikichukue kipeleke ndani, kiweke mahali pazuri ambao hapaingii mtu ama hapashikishiki na watu. Hiyo itakuwa siri yangu mimi na wewe. Sasa naona umeshakomaa.
Ni sawa.
Mzee Kamba kisha habari yake. Sasa nitakuwa nampelekesha vile ninavyotaka.
Mzee Kamba nini wewe? Nini mzee Kamba wewe?
Nyinyi watoto wadogo sana kwangu. Inukeni pambane na mimi.
Unasemaje? Umenibakisha wewe.
Inukeni basi pambane na mimi.
Umenibakisha wewe.
Sijui nimewajilisha sana.
Najifanya bwenga. Ngoja nikuonyeshe kibwengo wewe. Wewe.
Hivi dadi, mbona sikia kama ulikuwa unaongea na watu?
Mtu tukae pale chini nikuelezee. Yule mganga, yule kijana walikuwa wananijaribu. Sasa nao wampambana na mwanaume na bado nitaendelea kuwaonyesha. Maana wanajidaisha, wanajua sana. Ndio nikakwambia usiwe na wasiwasi mwanangu, ushakomaa.
Kwa hivyo wamekufuata?
Wamenifuata. Tulipoachana nao wakafika. Lakini nami ni nani? Hawakutamani. Wakirudia tena ataona cha mtema kuni.
Sawa dadi.
Kesho tukamtoe shangazi yako. Kisha toa tutakuwa sasa mambo yetu yako sawa.
Nitafurahi pia dadi.
Sawa mwanangu.
Mganga, mganga. Sasa utaenda wewe dukani ama niende mimi?
Bora uende wewe, hukumia sana.
Mimi hata siendi.
Basi tukufe njaa.
Ai! Oh, ningejua hii vita mwisho wake maumivu. Ndio maana nilikwambia naenda zangu mjini, ukanikatalia. Wewe haumii sana.
Yaani nikiangalia hivi na siku mbili za kuishi naona kufa. Niko na maumivu kibao.
Lakini sisi shida yetu ilikuwa ni chungu, na sasa hii chungu tumekikosa.
Lakini
Wewe unaonaje tukawashtaki kwa mzee Kamba?
labda wewe, ila mimi hakuna.
Wewe unataka kuniambia mzee Kamba hajakutuma kazi wewe?
Ashanipa.
Hajakupa?
Ashanipa.
Alikupa?
Ya.
Sasa kwa nini unamuogopa?
Wacha utoto mwingi mganga, utomia, utoponza.
Ah. Vipi? Sawa? Ah, mnaambua uchawi si kitu wa maana. Nakumbuka ile siku ya kuwa nilikuwa naenda nyumbani na ukanipitia tu shwa. Anza kuangalia shwa tena. Kuleni chuma hicho.
We kilaza, we boya, unautaka?
Uko wapi?
Naona siku hizi unanunda kwa sababu kile kizee kifupi.
Unasikiaje hiyo kitu ambayo umeangalia kwenye mti hapo?
Hii.
Kuleni chuma hicho.
We hujui tu.
Wapi?
Tumemwachia yule mzee kwa sababu tukimpiga tulikuwa atazalilika pale.
Bado.
Eh?
Charangi hicho.
Unasemaje wewe?
Uchawi